Maana Mungu unahudumia kila mmoja kupitia Bwana neno lako Mfalme, kama jinsi Bwana Biblia inasema kwamba tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana wa mabwana, neno lako litatuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Bwana ambaye umemwandaa, ni chombo chako Bwana, kamtumie jinsi upendavyo Bwana, nasi tupe masikio usikivu, tupe na hata moyo wa utendaji, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Tumpe Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Amen. Basi nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye midweek service yetu.
Amen.
Wale ambao mnatufuatilia kwenye njia ya mtandao, jisini kwamba kuwa na sehemu yetu tukaweze kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tuko hapa ndani, tafadhali can I see your notebook, your pen? Tafadhali, tafadhali. Kalamu yako, notebook yako, fanya tu hivi, fanya tu hivi. Fanya hivi tu notebook yako. Kama unatumia smartphone namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafadhali tujifunze kila wakati. Hata wewe unanitazama, hata kama mahali uko, weka earphones, tumia simu yako kama notepad. Hakikisha kwamba umenakili haya mambo ambayo tunafundishwa. Tunaishi nyakati ambazo hatujui ni nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Wacha nikwambie ukweli. Sasa kuna mambo mingi, kuna mambo mingi sana kwa hiyo kichwa yako. Na huenda hapo ukasahau kile ambacho tumefundishwa, maana haukuandika mahali, lakini ukiandika hauwezi ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni midweek service, tunakuja kujifunza neno la Mungu. Wakati tunakuja kujifunza neno la Mungu, we hear the word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We receive the word and then we put the word into action. Sawa sawa. Na part ya action inaanza na meditation. Meditation ni kwenda kurudia sasa na kuiweka ile neno, kuirudia mpaka ikuingie ndani ili uweze kufunza mwingine. Si ni sawa sawa? So tukiwa wanafunzi wazuri wa neno la Mungu, tukuje na kalamu, tukuje na notebook, na kama uko na simu ya smartphone itumie kama notepad.
Amen.
Eka flight mode, uandike notes. Ni sawa sawa? At the end of the service, Bwana Yesu asifiwe, we will see how many of you watakuwa wamenakili.
Amen.
Si ni sawa sawa? Leo tumebarikiwa na Mungu, tuna mtumishi wa Mungu ambaye tunamheshimu, ambaye tunampenda, na si mwingine ni mzee wetu Samuel Ngugi. Tuweze kumkaribisha kwa makofi mazuri ili akapate kuleta neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ameweza kutupatia nafasi kuweza kukutanika mahali hapa. Asanteni sana Praise and Worship. Mungu awabariki sana, mmetuongoza vizuri. Wengine pia tunaweza kukaa kwenye viti vyetu. Pia ninachukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha mara tena katika midweek service yetu, na wale pia wanaotutazama kutoka nyumbani kwenye mitandao, karibuni ili tuweze kulishiriki neno la Mungu pamoja. Kwa dakika ambazo zimebakia tutaweza kujifundisha neno la Mungu. Na siku ya leo ningependa tu tuweze kuangalia kwa kichwa ambacho kinasema ya kwamba acquiring heavenly currency. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili sijui kama ninajua kuitafsiri vizuri, lakini ninaamini ya kwamba kila mtu ameweza kufahamu kile ambacho ninataka kuweza kuzungumzia siku ya leo. Maana katika ulimwengu watu wanatumia, kuna zile currency ambazo tunatumia tukiwa katika ulimwengu huu. Kwa mfano Kenya tunatumia shilingi, ukienda kule Marekani wanatumia dola, na fedha ni nzuri na zinaweza kutufanyia mambo, lakini pia ziko na limitation yake. Pesa haiwezi kufanya kila kitu, na hata pia vyeo ambavyo tunapata katika ulimwengu huu, katika dunia hii, vinaweza kusababisha kufanya mambo fulani kufanyika, lakini pia sio mambo yote. Maana hata tukiangalia katika Biblia, kuna watu ambao walikuwa na vyeo, kuna watu walikuwa na fedha nyingi, Lakini kuna mambo fulani yaliwatesa katika maisha yao. Na ujumbe wetu wa siku ya leo tutaangalia kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili 5 kuanzia mlango wa 20. Na hapa nilikuwa ninataka tuweze kuangalia hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Naamani wote tunamfahamu, na Biblia inazungumzia ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa na cheo katika lile nchi ya Washami, na alikuwa ni mtu ambaye anategemewa sana katika ile nchi, na kila wakati ambapo walienda kufanya vita waliweza kufaulu kupitia yeye. Lakini huyu mtu maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ana ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatuonyesha ya kwamba japo kuwa huyu mtu alikuwa na cheo kubwa, japo kuwa huyu mtu alikuwa tajiri, lakini cheo chake wala fedha zake hazingeweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia pia katika hiyo hiyo hadithi tunajua vizuri na tukiifuatilia jinsi ambavyo ilitupeleka, na wakati ambapo Naamani alipopata habari kupitia kijakazi ambaye alikuwa naye, ambaye walikuwa wamemteka kutoka vita katika nchi ya Israeli, na yule kijakazi akaweza kumuelekeza kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo alipoenda kule Israeli, hapo aliweza kupata uponyaji wake. Hii inamaanisha ya kwamba yawezekana, yamkini unaweza kuwa na fedha nyingi, lakini ile fedha ambaye ama ile currency ambaye inaweza kutusaidia na inaweza kufanya mambo yote ni currency ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni imani, na it is faith and the transaction is through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, siku moja Petro walipokuwa wakienda hekaluni, wakamkuta mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete. Haleluya. Na huyo kiwete alikuwa anakaa mlangoni mwa hekalu, na alikuwa anategemea kila wakati kuomba ama kupewa kitu na wale watu ambao walikuwa wanakuja hekaluni. Amen. Na Petro walipofika pale akawatazama kana kwamba anatarajia kitu kutoka kwao. Lakini tunaona kile ambacho Petro aliweza kumjibu. Maana alimwambia, sisi dhahabu wala fedha hatuna, lakini katika jina la Yesu amka na uende. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha ya kwamba katika maisha yetu sio ni lazima tuwe na fedha ili tuweze kufaulu katika kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine yanaweza kufanyika, kuna mambo mengine tunaweza kufanya kupitia imani ile ambaye tumepata kupitia wokovu wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So heavenly currency can be used to solve every problem. Amen. Maana tumesema pesa ziko na limitation. Kuna mambo machache ambayo fedha zinaweza kutusaidia kuyafanya. Lakini hii currency ya mbinguni inaweza kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ziko hadithi nyingi katika Biblia zinazotuonesha kwamba kuna mambo mengi watumishi wa Mungu waliweza kuyapata kupitia imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakumbuka mtu kama Elisha. Pamoja na hadithi ya Elisha na yule mama Mshunami, ambapo wakati mmoja mume wake alikuwa amekufa na yule mume wake alikuwa na deni, na yule ambaye alikuwa na wadai alitaka hata kuchukua watoto wao ili kuweza kuwauza ili aweze kupata lile deni lake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona huyu mama alipoenda kwa Elisha aliweza kumaliza hiyo shida kupitia currency ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Deni lake likaweza kulipika. Bwana asifiwe. Hii inatufundisha hata nasi katika nyakati hizi ambazo tunazoishi, sio fedha tu inaweza kutufanyia kila kitu. Haleluya. Lakini kumtumainia Mungu, kulitumainia neno la Mungu, kuwa na imani katika Bwana inaweza pia kutusaidia ili kuweza kufanikisha yale mambo ambayo tunayoyahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia mtu mwingine kama Yusufu, yeye alikuwa na kibali cha Mungu, na kibali cha Mungu kiliweza kumpeleka mbali. Sio fedha ambayo ilisababisha aweze kufika mahali ambapo alipofika. Na ndio maana hata ukiangalia katika Biblia, siku moja Mfalme Suleimani akazungumziwa na Mungu, naye Mungu alikuwa akamwambia, je, ungependa nikupe utajiri ama hekima? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Solomon alichagua kupata ufahamu. Amen. Na baada ya kupata huo ufahamu, haya mambo mengine yakaweza kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. So hata sisi katika maisha haya ambayo tunaishi, tunafaa kutafuta the wisdom of God ambaye itatusaidia kusuluhisha yale mambo mengine ambayo tunayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko pia yanasema ya kwamba seek ye the kingdom of God and the rest will be added unto you. Kwa hivyo kile kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha haya ambayo tunayoishi ni kuutafuta huo ufalme wa Mungu uwe ndani yetu, alafu hayo mambo mengine yataweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama vile ambavyo nimetangulia kuwaambia ya kwamba fedha ziko na limitation. Amen. Na hata wale watu ambao wako na fedha nyingi tunawajua, bado huwa wanakaa katika hofu. Na ndio unaona ya kwamba wanatafuta nguvu zingine za kuweza kuwa protect. Ako na fedha ndio, lakini bado hizo fedha zake haziwezi kumprotect. Anatafuta other external powers za kuweza kumlinda yeye pamoja na mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tukiwa kama watu wa Mungu, tukimtegemea huyu Bwana, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Tukiweza kuacquire this heavenly currency, everything will be all right in our lives. Amen. Na ningependa tuende kuangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Sijui kama Jose utaweza kunisaidia kusoma Wafalme wa Pili 4 na mlango wa 8, and we see the power of spiritual currency.
Soma Wafalme wa Pili 4 mstari wake wa 8.
Inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wake wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri kwa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amen. Basi hapa tunaona ya kwamba jinsi ambavyo the currency ya mbinguni inaweza kutenda mambo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama kwa muda mrefu alikuwa hana mwana. Elisha pia, hiyo currency ya mbinguni ilisababisha akaweza kujengewa chumba kwenye boma ya yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Sio kwamba tutegemee fedha ama vitu ambavyo ni vya dunia hii peke yake, na sio vyenyewe tu vinazoweza kusababisha tukaweza kupata kile ambacho tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna hadithi moja pia ya siku moja Petro wakiwa gerezani. Wote tunaijua, iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Petro alikuwa amewekwa pale gerezani akiwa amefungwa na minyororo, kanisa likaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati kama hizi ambazo tunaishi, tunajua mtu akiwa ndani ya gereza ama ameshikwa, itabidi aanze kutafuta lawyers, itabidi aanze kutafuta labda watu wenye vyeo ili waweze kumtoa katika ile shida ambaye yeye yuko. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe siku ya leo, yamkini pengine adui amekuweka katika gereza fulani ambalo fedha haiwezi kukutoa pale, ambapo rafiki hawezi kukutoa pale, lakini kupitia nguvu ya maombi tunaona ya kwamba usiku Petro waliweza kufunguliwa kupitia nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha ya kwamba hata sisi tukiwa katika maisha haya ambayo tunaishi, kuna mambo mengi hatuwezi kujifanyia kwa nguvu zetu wenyewe, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaishi sasa. Ni kipindi kigumu na kizito, ambapo ufalme wa giza unafanya kazi kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pasipo kumtegemea huyu Mungu, hakika hatutaweza kufaulu kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba kanisa likaomba, naye Petro akafunguliwa. Hata wakati ambapo Petro alipoenda na kubisha mlango mahali ambapo walikuwa wanaombea, hawakuwa wanaamini. Lakini tunaona jinsi ambavyo nguvu ya maombi iliweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ningependa tu tuweze kuangalia mambo machache. How to receive the heavenly currency.
Amen. Wacha tu ya kwanza tutaangalia katika kitabu cha Luka 15 mlango wa 7. How to receive the heavenly currency. Naomba unisomee huo mstari.
Luka 15 7. Biblia inasema hivi: nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Kwa hivyo jambo la kwanza, it is true repentance. Wakati ambapo tunatubu dhambi zetu kwa Bwana, wakati ambapo tunaokoka kwa maneno mengine na kumkubali Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yetu, tunapokea the heavenly currency. Bwana Yesu asifiwe. That is true repentance. Maana hata tukisoma Biblia katika kitabu cha Mambo wa Nyakati 2:7 na mlango wa 14, hiyo hatutasoma, utasoma peke yako, maana hili ni neno ambalo tunalijua na tunalifahamu sana. Biblia inaposema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakuja mbele zangu. Ama wacha tu tusome Mambo ya Nyakati 2:7 na mlango wa 14.
Mambo ya Nyakati wa pili 7:14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili tuweze kupokea hii thamana ya mbinguni, ni lazima tunyenyekee kwa huyu Bwana. Ni lazima tutubu dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatua ya kwanza ikiwa ni ya kwanza ni kumkubali Yesu Kristo awe Mwokozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, righteousness ama utakatifu. Utakatifu ni kitu cha muhimu sana, maana hatuwezi kumuona Mungu pasipo utakatifu. Na katika kitabu cha Methali 21 mlango wa 21, angalie Proverbs.
Mithali 21:21. Aandamaye haki na fadhili ataona uhai na haki na heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema eti ya kwamba yeye afuatiaye haki na upendo hupata uzima, mafanikio na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tunataka kuwa na uzima, kama tunataka mafanikio, we have to be righteous. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe watakatifu. Na utakatifu unasababisha, unaleta hata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia historia ya Yusufu, yale mafanikio ambaye alipata katika maisha yake, it is through righteousness. Tunajua mambo mengi ambayo aliweza kuyapitia. Hata alipokuwa anafanya kazi pale kwa Potifa, na akaweza kuikimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati wowote tuko watakatifu, ni lazima Mungu ataweza kutupigania. Amen. Kwa hivyo kama tunataka kuipokea hii thamana ya mbinguni, ni lazima tuwe watakatifu. Ni lazima tulinde utakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni sanctification. Sanctification ama Kujitakasa kila wakati. Na katika kitabu cha, wacha tusome tu mstari mmoja, Timotheo wa pili 2 na mlango wa 21.
Timotheo wa pili 2 mstari wa 21 inasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hayo niliyoyataja, atakuwa chombo maalum kilichotengwa na ambacho kinamfaa mwenye nyumba, kimeandaliwa tayari kwa kila kazi njema.
Amen. Alafu ukisoma katika hicho kitabu cha Timotheo 2, ukisoma katika mlango wa 20 utasikia Biblia vile ambavyo inasema. Kabla hatujafika huo mlango wa 21, 20 inasema eti ya kwamba katika nyumba kubwa si kwamba kuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali pia vimo vyombo vya miti na vya udongo, vingine kwa matumizi maalum na vingine kwa matumizi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vyombo vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yamesema katika mlango huo wa 20 kwamba kunavyo vyombo vya udongo na vingine ni vya miti, lakini lile la jambo ambalo tunaliona linajitokeza katika huu mstari ni ya kwamba kuna vingine vya matumizi ya kawaida na kuna vingine vya matumizi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa kama chombo cha Mungu, ungependa kutumika tu katika hali ya kawaida ama katika njia maalum? Hiyo ni juu yako wewe kuweza kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unataka kutumika katika nyumba ya Mungu, maana wote hatutumiki sawa. Amen. Na sio eti kwamba kuna huduma ambaye labda pengine ina heshima kuliko nyingine ama kuna kubwa kuliko nyingine. Lakini mwenye vyombo amesema ya kwamba yeye kuna vyombo ambavyo anavitumia kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu yetu tujue ya kwamba Mungu sisi ni vyombo vyake na anataka kututumia. Ni vizuri tujue ya kwamba je, tunataka kutumika katika kazi maalum? Sio tutumike katika viwango vidogo vidogo tu, lakini tutumike katika viwango vya juu. Kwa hivyo ndio maana Biblia katika mstari huo wa 20 nasema ya kwamba basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hayo niliyoyataja, utakuwa chombo maalum. Ni vizuri sisi tukiwa kama Wakristo, dada na ndugu zangu, tujitahidi ili tuweze kutumika katika kazi maalum ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuna kazi ambazo anataka kuweza kufanyiwa, lakini wale ambao watakaofanya kazi hizi maalum ni wale watu ambao wamejitakasa peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe pamoja na mimi umejitakasa jinsi ambavyo ama kufikia kiwango ambacho Mungu atasema hapa niko na chombo ambacho ninaweza kukitumia katika kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni juu yako, ni juu yangu pia mimi kuweza kuinua kiwango changu, kujitakasa, ili Mungu anapotafuta kile chombo atakachokitumia katika kazi yake, anakukuta wewe uko hapo. Haleluya. Kwa hivyo ninapoenda kumalizia, ni vizuri tuweze kuyakumbuka hayo mambo machache ambayo tumeweza kujifundisha, kwamba Kama tunataka kupokea the spiritual ama the heavenly currency ambaye ni imani, na hiyo imani maombi ndiyo yanatumika ili kuweza kuifanikisha. So that we can transact with the faith, we must be prayerful. Amen. Ili hiyo currency yako ambaye umeipata ili iweze kufanya kazi, ni lazima kuweko na maombi. Na ndio maana tunaona ya kwamba mahali popote katika Biblia, mahali kitu chochote ambacho kilifanyiwa maombi kiliweza kufanikishwa. Amen. Maana na pia maandiko yakaweza kutufundisha ya kwamba tukiangalia katika ile hadithi ya Elisha na yule Gehazi, maana manto ama sijui tunahitaji kwa Kiswahili manto huwa inarithiwa. Amen. So hata sisi kama tunataka kurithi ni lazima tuweze kufuatilia kwa nguvu na kwa bidii. Maana ukiangalia Elisha, yeye aliweza kupokea kutoka kwa Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua yale mambo ambayo aliyapitia ili aweze kupokea kile ambacho alikuwa nacho. Na huyo Elisha hata alifanya miujiza mingi kuliko Elijah. Na ukimwangalia Elisha alikufa akiwa amejawa na upako, maana alikosa mtu wa kuweza kumwachia ile manto yake. Maana on the process huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Gehazi alimess. Maana wakati ambapo Naamani alikuja na akaweza kupokea uponyaji baada ya kuambiwa aende kule Jordani na ajichovye mara 7, alipopona kuna zawadi ambazo alikuwa amekuja nazo. Na Elisha yeye akasema hataki chochote, lakini baadaye Gehazi tunamuona vile alivyomfuatilia na akaenda kutumia uongo na akadanganya na akaweza kuvipokea vile vitu. Lakini Elisha aliweza kufahamu kupitia Roho wa Mungu. Na hapo tunaona Gehazi alisuffer the rest of his life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipoteza kile ambacho angeweza kupokea kwa Elisha. Lakini yeye aliangalia fedha, zile zawadi ambazo Naaman alikuwa amewaletea. Ndiposa pale mwanzo nikawa ninawaambia ya kwamba fedha ni nzuri, lakini haziwezi kufanya kila kitu. Amen. Lakini the heavenly currency, ile ambaye saa zingine watu wanaidharau ama wanafikiri haiwezi kufanya chochote, inaweza kufanya kila kitu. Kila kitu. Mahali ambapo fedha haiwezi kukufikisha, the heavenly currency itakufikisha. Amen. Maana ziko shuhuda nyingi. Hata mimi mwenyewe kuna mambo nimewahi kuyaona Mungu akinitendea pasipokuwa na fedha. Zingine ni shuhuda kalikali, hata hatuwezi kuzitaja mahali hapa kwa sababu hii inapeperushwa. Labda siku moja nitawaambia wakati ambapo hatuko online. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu ambayo Mungu anaweza kufanyia mtu. Na ndio maana nikawaambia ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba seek ye the kingdom of God first and the rest shall be added unto you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutangulisha ufalme wa Mungu ndani ya maisha yetu. Ni vizuri tuweze kutafuta hii thamana ya mbinguni ili tuweze kufaulu katika haya maisha tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeona yamkini hata huyu Naamani tumeona alikuwa ni mtu tajiri, lakini hakuna hospitali yoyote ingeweza kumshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika nyakati hizi ambazo tunaishi, wako watu ambao wako na fedha nyingi, lakini wengine wamekufa, wengine wameenda hata na mahospitali ya pesa nyingi, hakuna chochote ambacho wamekosa katika maisha haya, lakini fedha yao haikuweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tutakapo acquire this heavenly currency, Bwana Yesu asifiwe, inaweza kutufikisha kila mahali. Kibali cha Mungu kinaweza kukupeleka mahali popote. Tumeona hata hadithi ya Yusufu. Kibali cha Mungu, utakatifu ambao alikuwa nao uliweza kusababisha mpaka akaenda kuwa mkubwa katika nchi ya Misri, na baadaye akaja kuwaokoa ndugu zake wakati ambapo walikuwa katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uweze kukumbuka especially hayo mambo matatu ya muhimu ambayo tumesema. For you to acquire the heavenly currency, you must repent. And the first repentance, it is to accept Jesus as our personal savior. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaa tukijitakasa kila wakati. Jambo la pili ni kuwa watakatifu. Amen. Na jambo la tatu, it is sanctification. Tujitakase siku baada ya nyingine ili tuweze kuwa vyombo vinavyoweza kutumika katika kazi ya Mungu. Tunapoenda kumalizia, ningeomba tuweze kusimama kwa miguu yetu, alafu praise and worship watakuja mahali hapa, tuweze kujipeleka mbele za Mungu. Mwambie Mungu unataka kuwa chombo cha kutumika kwake na sio kutumika kwa kazi maalum. Tumeona kuna vyombo vya miti ambavyo vinaweza tumika tu kwa kazi za kawaida kawaida. Mwambie Mungu hautaki kutumika kwa njia ya kawaida kawaida, unataka kutumika kwa njia maalum. You want God to use you mightily. Amen. Nataka Mungu aweze kukutumia kwa njia kuu, kwa njia kubwa. Karibuni praise and worship. Kila mtu jipeleke mbele za Mungu, zungumza na Mungu mchana wa siku ya leo. Mwambie ninataka kuwa chombo cha thamana katika nyumba yako, ninataka kuwa chombo cha thamana katika ufalme huu wako. Oh, shika kosete yanta lababosaka. Asante mtakatifu wa watakatifu, maana wewe ni Mungu na wewe ni Jehova.
Thank you, Jesus. Asante Baba.
Bwana umeinuliwa juu sana, wewe ni Mungu mkuu.
Unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange,
Yesu, nifanye Bwana.
unifanye upendavyo.
Kwamba Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, how we can acquire the heavenly currency, dear mighty King of glory. How we are supposed to seek you, dear mighty Father. Baba, tunakuinua na kulihimidi jina lako Mungu wa uzima, maana hakuna mwingine awaye yote awezaye kufananishwa na wewe Mungu wa uzima. Baba, tazama, tunakuhitaji ndani ya mioyo yetu Mungu wa mbinguni. Tunashuka na hata kunyenyekea mtakatifu wa watakatifu. Yamkini Baba hata tumekutenda dhambi, yamkini Bwana yako mambo ambayo yanazuia tuweze kutumika kama vyombo vyako vitakatifu na viteule ndani ya nyumba yako. Oh Bwana, tunatubu Mungu wa mbinguni, tusafishe, tuoshe na hata ututakase, maana wewe ni Mungu na wewe ni Jehova. Tunakuinua na kukuabudu Mungu wa uzima, tunalihimidi jina lako mfalme wa ajabu, maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme. Sante Baba wa mbinguni, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Umeinuliwa na hata kuinuliwa Mungu wa uzima. Sante Jehova. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na hata kukuinua, maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme. Baba, umezungumza nasi kupitia neno lako mfalme wa wafalme, jinsi ya kwamba tunavyoweza kupata thamana ya mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, ambayo inaweza kutufanyia kila jambo, Bwana wa mabwana. Yamkini kuna jambo lolote katika maisha yetu yanaweza kuzuia kupata hii. Mungu, tusamehe, tuoshe na hata utusafishe, mfalme wa ajabu. Baba, tunatamani kutumika kama vyombo vyako ndani ya nyumba yako kwa kazi maalum, lakini sio kazi za kawaida tu. Jehova Mungu, tusaidie Bwana wa mabwana, tuheshimishe mtakatifu wa watakatifu, maana wewe ni Jehova na wewe ni Mungu mkuu. Bwana wa mabwana, asante hata kwa ajili ya Bible study ya siku ya leo. Mungu wa uzima, tunaliinua na hata kulihimidi jina lako mfalme wa wafalme. Bariki kila mmoja, mtakatifu wa watakatifu. Na Baba, hata tunapoenda kutamatisha, Mungu wa uzima, yako matoleo tunatoa kwa ajili ya kazi yako Mungu wa mbinguni. Yabariki mfalme wa wafalme, bariki kila mkono utakaonyooshwa kwa ajili ya kukutolea. Bariki kazi za mikono yetu Jehova, bariki pamoja na hata biashara zetu Mungu wa mbinguni. Tunakemea magonjwa na maradhi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tuhifadhi mtakatifu wa watakatifu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Oh, Jesus.